Meremeta. Devi anameremeta na mke wake. Mwaka huu tunakula cheche kwa David. Mwaka huu tunakula cheche kwa David. Kuna mzee naye aliniambia nataka nibariki ndoa yangu mwaka huu. Hebu waini yako iwe wa kwanza, hata iwe wa kwanza kwenu. Sawa? Mama, sasa hivi umepona? Ulikuwa unavuaga nguo na ujui wapi? Yesu si amekutendea?
Ni kweli mtumishi ndio kabisa.
Ni kweli kabisa. Kabisa. Lakini tangu wakati huo siku ile maroho yananiaga mke wangu anajua. Alikuja kunivalisha misumari nyumbani kwangu. Anambia kwani unamsaidia nani huo mama? Wakanivalisha misumari na nyumba. Mama ni kweli, ngoja. Mama ni kweli. Kitandani naruka. Mateso yako mama. Wewe unaona aibu sasa hivi kushuhudia, lakini vita niliyokuwa napata kwa ajili ya mateso yenu. Nika yangu ni shahidi kwa silali. Nakuja kwako nafika nyumbani silali. Yale majitu yanakuja yananivalisha misumari. Siku yanaondoka kwako, yananipa taarifa. Tunamwaga, tunamwachia. Leo matatizo yako yataniaga, yataniambia tunakuachia. Ye, nani ametenda haya? Yaani kila mmoja nikimsimamisha hapa ana ushuhuda. Kila mmoja nikimsimamisha hapa na nini? Huyu alikujaga amekufa dada. Mama niangalie, huyu alikujaga anakufa, amezaa premature. Simama. Kwanza Mungu ananiambia aliyekuwa anawatesa amekaribia kuondoka. Kuchanganyikiwa kwako kumewadia. Gusa mkono wangu, gusa mkono wangu. Aliyekuwa anawatesa, naona mizimu ya makaburi imeanza kumnyanyukia, kumtandika. Na hivi ambavyo nimekushika mkono, sogeza hapa, kuna nguvu inatoka ndani yake. Bebeni, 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 bebeni hapo. Bebeni. Naona? Nashika mikono hii ishara ya kwamba kifo na mitego iliyokuwa imetegeshwa kwako, aliyekuwa anafanya kazi ameanza kuchanganyikiwa. Na mwaka huu ni mwaka wako wa kuaibika na kudhalilishwa pande zote. Na magonjwa aliyokuwa amerusha kwa mume wako tumboni yanaondoka taratibu. Natamka jambo la baraka limeshamea kwenye ardhi yenu. Kifo chao kimewadia. Mambo Mungu anafanya ni makubwa. Huyu alikuja hapa alitupiwa roho ya kifo, alizaa mpaka premature. Anakimbia kama kichaa. Jamani, hii madhabahu imefufua watu, imefanya mambo makubwa na bado itafanya.
Amen.
Tumalize hivi. Nani atanipa tofali 30? 30,000 tu. Tofali moja shilingi ngapi?
Moja.
1000. Nani atanichangia tofali 30 hapa? Utatoa? Makofi jamani, makofi.
Yeah.
Ongeza makofi kwa kijana.
Amina, amina.
Leta, hebu niandikie chapa. Sasa unataka muujiza, nataka nijenge kazi ya Mungu jamani. Sitaki nikurubuni nipe 500,000, nipe 200,000, nikuombe. Nakwambia naenda tunahamisha jengo hapa, tunaenda kujenga kanisa jipya. Sasa naomba fundi ulisema juzi nataka angalau tofali 100 iwe tumemaliza ofisi na choo 1000. Angalau utasogeza. Tuweze kupandisha zile chuma, tuweze kuweka chuma na kila kitu na madhabahu. Asante baba, makofi kwake. Asante baba, asante. Andika chapa, nataka nijue nimepata hizi vitu.
Mambo makubwa sana.
Nimefanya mambo makubwa sana.
Kweli mambo makubwa sana.
Jamani, Yesu ndiye amefanya. Mpeni Yesu heshima zake. Yaani kila mtakayemsimamisha hapa anasema Yesu amefanya. Mungu amenipitia mimi, amefanya mambo makubwa kwa mume wako. Amefanya nini?
Yaani sasa hivi hela zinaingia.
Hela zinaingia.
Ingia.
Hebu fanya basi, tingisha kidogo, hela zinaingia mama wewe. Angalia unafiki hata kutingisha. Tingisha hata kama kimetoka kama babaroni cha kwako tu. Hebu sema hela zinaingia. Tingisha basi hata kama una mdunduko, ni wa kwako tu. Kwani kuna atakaye kupa mdunduko wake Bwana?
Mimi kama mama mwisho wa mwezi huu nitatoa 50,000.
Mwisho wa mwezi utatoa 50,000.
50,000.
Baba, hela zinaingia.
Amesema atakuunga mkono.
Amesema ataniunga mkono.
Maana ulinituma kwake nikamweleza.
Nilikutuma siku ile mpa ameniambia ehe.
Ndio, akaniambia nitamuunga mkono, hamna shida.
Hamna shida.
Kabisa.
Nani mwingine? Nani mwingine? Ani mwisho wa mwezi andika 50,000. Mwisho wa mwezi kesho kutwa imefika kumekucha. Nani mwingine? Jamani, unga hii kazi mkono kama utaona utabarikiwa.
Na unapotoa sadaka yako inenee kwamba iende kwenye uzao wako. Kuna mkono kwa mama yetu pale nyuma, kimbiza maiki. Yeah, nataka nimalize ibada hii. Wangapi watawahi Ijumaa? Wangapi watawahi Ijumaa? Kuna maombi nataka nifanye Ijumaa. Kwa nini wakati naongea hivi naonyeshwa huu mwezi wa tatu? Kuna watu huu mwezi ni wa maandalizi. Nataka nipambane na roho ya mauti mwezi wa tatu, watu wa huu mwezi wa pili na wa tatu. Watu wadumu, wachawi wadondoke, wao watusi tuinuke. Uko tayari? Uzuri wa kuona nabii wa kuona mbele. Mzee, unaitwa nani?
Huruma.
Huruma. Hello. Yeah. Okay. Huruma, kuna jambo naliona mbele yako. Nataka uliwahi mapema. Ijumaa nikuone. Sawa? Usipuuze hii kitu. Kuna kitu nakiona mbele. Sawa? Okay. Mzee, kuna vitu ambavyo vinafanya kazi katika maisha yako na kichwa chako chote ni kigonjwa. Mke wako yuko wapi? Eh?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinakuuma? Ndio. Kichwa kinakuuma? Nimekuambia kichwa chako chote ni kigonjwa. Kinakuuma?
Ndio.
Sasa hivi kinakuuma?
Hapana.
Kuanzia asubuhi. Ndio. Hapa kwenye ubongo wako naona unafurugwa. Ninamwona mwanamke anayeniambia usiniondolee huyo mtu. Usiniondolee huyo mtu. Usiniondolee huyo mtu. Usiniondolee. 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 Come out! Come out! Come out! Come out! Njoo kwenye hicho chumba cha siri. Njoo kwenye hicho chumba cha siri. Njoo kwenye hicho chumba cha siri alikokuweka. Njoo! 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 Acha akili yako na ufahamu wako in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wapo mwanamke ananiambia nimemteka, nimemteka, nimemteka. Huyu jamaa akifanya kazi yote ana nyota, lakini nyota yake imefufia. Imefufia. Nyumbani kwake hakukaliki, hakufai. Alafu namuona mwanamke aliiba nyota, amekalia na nafsi yake. Huyo akifanya chochote kimeshaharibiwa. Na anapanga kumuua. Huyo anaumwa. Nafyeka kila roho ya mauti. Nategua mitego yote. Na kurudisha nafsi na nyota yako. Tangu sasa upone. Ufahamu? Kabla hajaondoka nitampa maelekezo. Okay, nimalize na huo mchango. Kuna mwingine? Kuna mwingine anataka kunishika mkono? Asante mamangu, Mungu akubariki. Mfuko wa sementi, Mungu akubariki. Mwandike mama fundi hapa. Kuna mwingine aliyetoa? Fundi nashukuru. Najua una ushuhuda mkubwa. Siku tukipanga nafasi mtatoa shuhuda zenu vizuri. Mwanao sasa hivi anaenda shule, yuko baraka. Kabisa.
Kabisa.
Okay. Kuna mwingine anataka kuniunga mkono? Tofali 100 nimepata. Asante.
10 za leo, amina.
Tofali 10 za leo.
Nimeandika Jumapili nitaleta pia.
Jumapili utaleta 40. Makofi jamani, ongeza makofi. Kuna mwingine ananiunga mkono tumalize tuondoka. Ui, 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 ui. Wangapi watawahi Ijumaa? Mtawahi Ijumaa?
Jumapili nitatoa 10,000.
Jumapili 10,000 katibu andika. Andika 10,000 katibu. Jumapili.
10,000. Makofi jamani, tofali 10. Asante sana. Asante sana. Kuna nyingine? Kuna mwingine jamani cha Kuna mwingine? Amna. Ijumaa wangapi atasema sitaki, nataka uniletee ile Ijumaa tujenge kanisa la Mungu. Kuna wanaojitolea kwa mikono, ni sadaka yako. Si sawa jamani? Si sawa jamani? Uko tayari kutamkia baraka tuondoke maana imekuwa jioni. Mama umekuja leo? Mzee yuko wapi? Mzee wako ndio huyo? Wewe. Wewe ndio mke wako? Ndio ulikujaga kipindi kile?
Ya hapa.
Ndio mlikujaga nikaombea ofisini mkabebe mwenda.
Ya mtoto ni huyo hapo pia.
Hebu simama, matunda ndio haya. Sasa mbona mnajificha? Leo mnamletea mgonjwa badala ya kuja kushukuru hapa. Eh?
Nitakuja kushukuru.
Leo mmemleta mgonjwa. Eh, kazi imekubana.
Eh.
Ah, mtoto anaitwa nani? Mimi sitaki mletee paja bana, mletee paja. Nakumbuka mlikuja ofisini nikawaambia. Aisee, kuna watu wengi nimewavusha katika ukuu wa Mungu, hata mimi siwakumbuki. Na kutamkia mwanangu, Mungu akufungulie milango ya baraka na ushindi usiku na mchana. Haya, naona imeisha. Kaa tu, kaa tu. Okay. Nyosha mikono huku. Mungu aliye hai, wewe unaweza. Unapofanya mambo haya, sio kwa ajili ya Elisha atukuzwe, ni kwa ajili yako. Ni magumu sana kuelewa unafanyaje kazi, lakini umetuteua kwa ajili ya watu wako. Nauliza mkono wako juu ya mzee huyu. Naomba rehema, naomba nguvu zako tena. Jitwalie heshima Mungu, tusitukuzwe sisi, utukuzwe wewe. Wewe ndiye ulimuumba Baba. Naomba umrudishe ufahamu wake, familia yake ikatangaze fadhili zako. Kila roho ya mauti isiendelee kufanya kazi juu yake. Nguvu za giza, falme za kuzimu ziharibike na ufahamu wake uanze kuachiliwa. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mwenyezi Mungu, unaweza. Na sasa Mungu, nakutanguliza utukufu ukurudie. Umewaponya wengi, nimewaona kwenye madhabahu, huyu nawe miongoni mwao, ili ukatukuzwe katika enzi yako. Baba, asante. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila roho iliyomiliki akili yako na ufahamu wako popote ilipo, out! Out! Popote nafsi yako ilikowekwa na ufahamu wako na akili yako, narekebisha mishipa na akili in the mighty name of Jesus. Kila roho ya mauti I declare, ninavunja, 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 ninavunja mikataba yote na maagano yote kwa mamlaka niliyopewa na Kristo. Vunjika, cha ufahamu wake. Ewe roho ya mauti, ninakupiga kwenye akili yake, ninakupiga kwenye ufahamu wake. Nguvu za giza kwenye vyumba vya siri, kwenye kona za barabara, juu ya dari, mashimoni, kila kona. Yesu Kristo kwa kupigwa kwake anapona sasa. Okay. Mungu atusaidie. Atapona. Nataka tuondoke, simu yako imekuwa giza. Mama, sija kukamilisha unabii na sijamaliza tatizo lako. Shika tumbo lako. Shika mkono wangu. Kama Mungu aishivyo, naanza kukukinga na roho ya mauti na kutamkia amani. In Jesus name. Kila nguvu za giza ya mauti iliyotumwa ipambane na wewe, naachilia uponyaji kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguu.
Amen. Simama kwa miguu yako nikutamkia baraka. Imekuwa giza. Nyanyua mikono yako nikutamkia baraka. Natamka ya kwamba nguvu za Mungu zikutunze. Wewe bwana aliyetoka nani? Kiteto, njoo hapa, njoo, njoo. Njoo uguse mkono wangu. Utaenda lakini utarudi, si sawa? Utarudi? Utarudi lini? Hakuna tatizo ukikaa mpaka Ijumaa. Okay, kaa mpaka Ijumaa kabla hujaondoka, sawa? Okay, rudi tu. Rudi tu, sasa nitakuona mzuri. Okay. Nyosha mikono juu. Sema asante Yesu kwa ibada ya leo. Nakushukuru na kutukuza. Ushatoa sadaka yako? Okay. Sema na kutukuza. Napokea nguvu hii ninaporudi nyumbani, kila madhabahu ambayo imekuwa ikikutesa haitatutesa tena katika jina la Yesu. Madhabahu ya mauti ikafe leo, ikateketezwe leo katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako, funga macho, sema: Roho Mtakatifu, niongoze leo nifike nyumbani salama kwa jina la Yesu. Nitakapokanyaga ardhi yangu, ufahamu wangu, akili yangu, vyote viachiliwe. Mama Manuel, njoo hapa. Vyote viachiliwe. Mama Manuel, njoo, vyote viachiliwe. Vyote viachiliwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila mauti iliyopangwa juu yako, in the mighty name of Jesus, natangaza shetani hana nafasi ya kunywa tena damu yako. Ninamkataa katika ulimwengu wa roho, namkataa katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninaamuru leo unaporudi hapa, mwili wako uwe mwepesi na ukafunguliwa na ukawe huru katika jina la Yesu aliye hai. Nakemea nguvu za giza na za mauti. Kuanzia leo mama, pokea uhai wa kuishi tena. Naingiza nguvu ya kuwa mwombaji. Imani yako tunaipandisha viwango. Nafungua tumbo lako, lipokee chakula, lipokee afya na nguvu mpya. Hakuna kufa mama, utaishi. Tangu sasa nimebariki maji utakaanza kunywa leo. Natakasa nyumba yako na kila kitu kuanzia leo. Utaishi. Heshima yako imeanza kurudi. Amen. Amen. Natamka Mungu akutangulie sasa. Amen. Fika nyumbani salama. Hakuna roho ya mauti itakuona. Amen. Fika nyumbani salama na Bwana akubariki. Mungu akutunze. Amen. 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 Mauti, sema mauti inayonifuatilia iniachie sasa kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natosha mauti kwenye mwili wako, napiga roho ya mauti kwenye mwili wako, natamka roho ya uzima. Kuumwa kwako mwili mzima, natamka Yesu akuponye sasa hivi. Mbinu zote za kuzimu na roho za kuzimu, moyo kwenda mbio, natamka inyamaze sasa. Pona sasa katika jina la Yesu. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima tangu sasa. Uwe mzima. Naamuru leo ulale vizuri. Pokea usingizi wa baraka. Pokea usingizi wa amani. Nimekutenganisha na kifo, utaishi. Amen. Usiache leo utaona tofauti usiku wa leo. Mungu akubariki. Amen. Njoo. Nilitaka nikwambie Safari yako ukashika nyota zako. Lakini nenda utaenda pale juu, Mungu amekuponya, lakini utaenda kutafuta sadaka kuja kukomboa nyota yako na vitu vyako vimerudisha. Sawa? Utatoa sadaka ambayo inaponya ya kukomboa vile vitu vyote ambavyo alikuwa amefanyaje, ameviiba. Utakuja kurudisha nyota ya mikono yako, utafanya kazi ya nyota. Sasa sawa, sio unaelewa? Kwa sababu walitaka kuharibu nyota yao, walianza kuharibu nyota yao, na wewe ukakuta kazi imeharibika, alafu wakaingiza roho ya kuua sasa. Sasa wameshashinda. Sawa? Natamka mkono huu nilioushika ni ishara kwamba unatembea na mkono wa kinabii. Unaenda kuwaua maadui zako wote katika ulimwengu wa roho. Wote waliopanga kifo chako watakapokuona hawatakuona wewe, watakutana na nguvu ya hii madhabahu. Natabiri kinabii, miguu yako imeponywa, mikono yako imeponywa, akili yako imeponywa, ufahamu wako umeponywa, na moyo utakapokanyaga ardhi ya kwako, maadui zako wakaparalyze, wakadondoke na kushindwa, wakachanganyikiwe. Waliotumwa kuzimu kupambana na wewe, natamka na kufunika kwa nguvu ya hii madhabahu, hawatakuona wewe, watakutana na anointing au uwezo wa ajabu. Maji itakuwa maji, nageuza kwa fire utakapotumia kunywa na kufanya vitu vikubwa. Natamka uwezo zako